Tunakwenda sehemu ya pili, shurutu wujubi saum, vigezo vya wajibu wa kufunga. Ili funga yako iwe sahihi, lazima viwepo vigezo. Sharti ya kwanza wanasema yushtaratu liwujubi siyami Ramadan an tatawaffara al-umuru taliya, ni sharti ili iwe wajibu kwa mtu kufunga lazima yatimie mambo yafuatayo. Kwanza, alislamu, Uislamu. Lazima mfungaji awe Muislamu. Fala yajibu saumu ala alkafiri, asiyekuwa yani kafiri si wajibu kufunga. Kafiri asiyekuwa Muislamu hana wajibu wa kufunga. Kwa hiyo sharti ya kwanza, kwanza uwe Muislamu. Sasa huyu ambaye ni kafiri wanasema bimaana annahu la yutalabu fi dari dunya bisiyam, halazimishwi katika maisha ya dunia hapa kufunga. Wa maadama ghairu dakhil fi lislam, na kumuda ambayo huyu hajasilimu, fala maana lisiyamihi, hakuna maana ya kufunga kwake, wala maana limutalabatihi bisawm, na hakuna maana ya kumlazimisha kufunga. Amma fil akhirah, ama akhira, falkafiru, huyu kafiri, yuaqabu ala kufurihi, ataadhibiwa kwa sababu ya ukafiri wake. Wa ala tarkihi lifuru'i lislam, na ataadhibiwa kwa sababu aliacha kuukubali Uislamu. Hii inawezekana mtu akaona kwamba inakuwaje, subiri ufe wewe, subiri ufe tu ndio utajua hilo. Kwa hiyo sharti ya kwanza, mfungaji lazima awe nani? Muislamu. Chukua mfano, nyumbani kwako una mfanyakazi au binti au kijana si Muislamu, imeingia Ramadhani, je, unamlazimisha afunge? Hapana, sio Muislamu, simlazimisha afunge. Hata ukimlazimisha kushinda na njaa unamwonea, unamdhulumu. Uislamu sio dini ya lazima, la ikraha fi dini. Sura ya pili aya 256, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika kuifuata dini ya, yani mtu asiyekuwa Muislamu unamlazimisha eti lazima, la sivyo na kuua na kufukuza. Hapana, Uislamu haufundishi hivyo. Mtu akinai au amini Uislamu, ameusoma, amekinai, ameridhia, sawa. Hajaridhia basi. Kwa maana kwamba ikiwa una binti ambaye si Muislamu na ni mwezi wa Ramadhani, usimlazimishe. Anakula vipi? Atashinda na njaa na nyinyi mpaka mchana? Hapana. Ale, lakini ale kwa faragha pale ndani, mumwambie hivi, la sivyo fanya kitu kimoja, ikifika mwezi wa Shaaban tarehe 25 aende kwao likizo. Na watu wenyewe mlivyokuwa wavivu wa kupika sasa, Wavivu wa kupika inakuwaje? Sasa shekhe akiondoka hapa kupika itakuwa tabu, kuosha vyombo, asalala. Basi hamna hata watoto wa kupika. Sasa naambia mwana baada ya 6 njoo, lakini tarehe 25 Ramadhani, Shawwal, chukua mshahara wako huu, nenda zako. Basi amekwisha. Nyewe mnasemaje? Utalikubali hilo? Uvivu. Kwa hiyo sio kwa Muislamu halazimishi kufunga. Sharti ya pili ili mtu awe ni lazima kufunga, at-taklifu. Wa yuqsadu bitaklifi an yakuna almuslimu balighan aqila, inakusudiwa kwamba Muislamu awe amefikia baligh, ina maana ana akili timamu, ni mkubwa lakini ana akili timamu. Chukua kwa mfano chizi, si machizi wamesha, si kuna machizi wengine wamevunja, ni vigori wamevunja ungo, na si kuna machizi wengine ni wanaume shakwa mababa mababu.
Je, utamlazimisha kufunga wakati ni chizi? Ni Muislamu kweli na amebaligh, lakini hana akili. Maana yake ni kwamba usije ukajitoa akili mwezi wa Ramadhani ukajifanya chizi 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 chizi. Kuna watu wanaweza comedy hiyo, alafu ikifika tarehe 25, tarehe 25 anafanya kama kapona pona kidogo, maana anajua ndio siku zinakwisha, anaanza kumeza dawa, anapata nafuu. Astaghfirullah alazim. Tumeelewana? Kwa hiyo sharti mfungaji awe ameshabaligh, lakini awe na akili timamu. Hapa tunapata fundisho gani? Wakasema fa in fuqida hadhaini au ahadu hadhaini walwasfain, ikiwa itakosekana moja ya sifa hizi mbili, saqatat sifatu taklifi anhu, ikiwa imekosekana moja, ni Muislamu, ni Muislamu sawa, sharti ametimiza, ni Muislamu lakini hajabaligh au hana akili, bas hizi moja ya sifa mbili itakuwa imemtoka kwake. Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema hivi, rufia alqalamu an thalathatin. Isikilizeni vizuri hadithi ndugu zangu. Rufia alqalamu an thalathati, kalamu ya kuandika dhambi, malaika wanaoandika dhambi kalamu zao huwa haziandiki kwa watu watatu. Hebu jisikilize, mimi na wewe tumo watu watatu. Mtume anasema watu watatu kalamu inasimama ya kuandika dhambi. Kwanza, ani naimi, mtu aliyelala, hata yastaiqidha, mpaka atakapoamka. Mtu kalala akapitwa na swala, ni kweli kalala, hakusikia adhana na hakupata mtu wa kuamua, ni kweli, ni kweli hajajifanyisha. Maana yake kuna wengine wanajilaza. Kwa hiyo ni amelala mpaka amke. Kwa hiyo mithali amelala, maanake kuna watu wengine wakiwa amelala anatukana, yuko usingizini, fala haandikiwi dhambi kwa sababu kalala, ni kweli, lakini sio mlevi. Mlevi atatukana hata kama kalala, lakini ana dhambi, kwanza ni mlevi. Kwa ina maana ni mtu ambaye kalala ana akili yake timamu. Haya, mtu mwingine ambaye kalamu inasimama, wa anis sabiyi, na mtoto mdogo, hata yahtalima, mpaka atakapobaligh, haandikiwi dhambi, lakini akifanya ibada anapelekewa mama na baba. Chukua mfano wa mtoto wetu kama yule pale. Yule pale sasa amekuja kusali msikitini, yule thawabu zake zinakwenda kwa baba na mama, zinakwenda kwa baba na mama, karatasi yake nyeupe kwa Mwenyezi Mungu. Shughuli iko kwa mimi na nyinyi. Unaweza kukuta mikaratasi ina michoro michoro humo ndani, hatari. Kwa hiyo mtoto mdogo mpaka atakapobaligh. Sasa ndio maana wakati mwingine mtoto anaweza akaanza kutawadha mguuni, akatoka akaja kichwani, akatoka kichwani akaenda mguu wa kushoto. Mwache tu. Sawa. Mtu wa tatu, Mtume akasema sala sallam, wa anil majnuni, na mwenda wazimu chizi, hatta yaqila, mpaka atakapopata ufahamu. Rawahu Abu Daud wa ghairuhu, hadithi ya 4403. Lakini huyu mwenda wazimu ni mwenda wazimu, mwenda wazimu kweli, lakini ni mtu mwenda wazimu wa bangi aka oxygen, au ni mwenda wazimu wa tishu. Mnajua ulevi wa tishu aka mirungi. Siku hizi mirungi inaitwa tishu. Bana, niletee tishu huko, kaniletee tishu. Wewe ukisikia tishu ujue mirungi. Maana mirungi inatoa akili. Mirungi ni haramu, mirungi ni haramu. Sasa huyu amekuwa ni mwenda wazimu kwa sababu kaharibu akili yake, ama amepiga double kick au sanitizer, au amepiga uji wa miogo.
Uji wa miogo, unajua pombe gani? Gongo ndio inaitwa uji wa miogo hiyo. Kapiga hiyo. Kama kule kwetu Kigoma kuna juisi inaitwa mtobe. Inaitwa mtobe. Sasa ule mtobe ukikaa siku tatu unakuwa pombe. Sisi tunasema umutobe. Umutobe, yani ni mtobe. Ni maji, ni ndizi zinakamuliwa. Ndizi tamu na majani mabichi marefu, inakuwa kama vile mchaichai vile. Sawa. Kwa hiyo yanakamuliwa. Kama itakaa siku ya kwanza ya pili inabadilika inakuwa pombe, kwa hiyo inakuwa ni haramu pamoja na kuwa ni ndizi. Kwa hiyo ni kwamba huyu ni mwendawazimu, ameharibu akili yake kwa sababu yake yeye mwenyewe. Lakini kama ni mtu akili imemtoka, subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, imemtoka huyu, bado kalamu inasimama mpaka atakapokuwa amepata akili. Sifa ya tatu ambayo ni wajibu mtu kufunga na ya mwisho kwa darasa letu kwa leo, alkhuluwu anil a'dhari almani'a min as-sawm au almubiha lilfitri, ni mtu kuepukana kutokana na nyudhuru zinazomziwia kufunga kisheria au nyudhuru zinazomhalalishia kula mchana, ambazo kesho tutakuja kuziangalia ni nyudhuru gani ambazo zinamziwia mtu asifunge. Ana afya, ni Muislamu, amebaligh, ana akili timamu na hana tatizo lolote, lakini ana nyudhuru ambazo zimempata na akifunga funga yake sio sahihi. Ni kesho inshallah tutakuja tutasoma moja kwa moja. Hizi lazima tuzifahamu ndugu zangu, kwa sababu tuweze kufunga funga zetu zikiwa salama. Tujitahidi darasa za mashekhe hivi sasa katika misikiti mbalimbali kunawekwa darasa misikiti mbalimbali. Jaribuni kuhudhuria katika misikiti mbalimbali, mashekhe wanaweka darasa kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani. Tuhudhurie kwa wingi kama tunavyohudhuria kuangalia ligi. Tuhudhurie kwa wingi kama tunavyohudhuria kuangalia ligi, na tuwe tunaulizana maswali na mishipa mpaka inasimama kama tunavyobisha kuhusu nini sio wa Simba au Yanga. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Kuna wagonjwa wapo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo mahospitali, wengine majumbani, Allah awape afya njema. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuondolee mazito na mabalaa katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani na kheri na baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee ugumu wa maisha katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunaomba afungue biashara za watu zilizokuwa ngumu katika nchi yetu pamoja na nchi jirani, ya Rabbal Alamin. Popote pale Waislamu walipo, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Popote walipo Waislamu, Mwenyezi Mungu awalinde na kila shari. Kuna wagonjwa ambao ni wagonjwa wamelazimika kutoka kwa sababu ya riziki zao za halali. Allah waondolee maradhi na Allah atupe vizazi vyema. Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao hawajaoa wapate wake wema, na wale ambao hawajaolewa wapate waume wema. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.